Ahlan wa sahlan wa marhaba ayuha alhadhirun. Na ndugu yangu mtazamaji wa video hii, bila shaka ni mzima hapo ulipo na ni mbuheri wa afya. Pole kwa kuwa unapitia changamoto mbalimbali, lakini hongera kwa kuwa umezivuka changamoto hizo na Mungu anakusimamia katika hayo. Waswahili tuna msemo wanasema, tenda wema nenda zako. Kazi ya shukurani hilo sio jukumu lako. Shukurani Mungu mwenyewe akiamua zije kwako zitakuja tu bila hata kuziomba, na wakati mwingine inawezekana ukazipata bila hata kutenda wema. Sasa hebu naomba tuitazame hii video halafu tuje kuzungumza kitu.
Shaka jirani wananichafua jina langu. Je, wale walimu nashangaa, walimu wa shule ya msingi wananiambia nanunulia kitafunwa, nanunulia kikopo kizima ambaye maandazi, unakuta mwalimu anauza maandazi pale, nanunua yote na wapa wanakula. Mimi nawakopesha hela bila riba. Walimu wanaacha kufundisha, wananitengenezea mikesi kubwa namna kulaitia watoto 22, watoto wa darasa la tatu. Diwani anasema kwamba kuna mtoto nina miaka naye miwili nikiwa na mlawiti. Mtoto wa darasa la tatu miaka miwili nyuma ana miaka mingapi? Anasema amedhibitisha watoto 9 wanimharibu kabisa. Mwingine ana ukimwi. Diwani yeye mwenyewe hapa mimi namsaidia. Leo anakuja kunisingizia kwamba mimi nimelawiti watoto wa shule ya msingi kwa shida ipi? Je, wananchi wangekuja kunichomea nyumba na au kuniua mimi, wanatengeneza kesi sijui. Wale wazazi wale watoto wangenikutana njiani wangeniua. Mwalimu kama mwalimu wamewadhalilisha watoto wale, watoto 22 wote kuambiwa kwamba mimi ni mwalaiti. Wale watoto si wamezalishwa kiasi kubwa sana. Akipita wenzao wanawaambia kwamba hawa watoto wame fulani amelawitiwa na mzee fulani, fulani amelawitiwa na mzee fulani. Wale watoto si wamezalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Tengeneza kesi. Watu wakuja wanasema wangenichomea nyumba. Wanasema huyu mzee ni mbaya. Wananchi wangetoka na hasira zao wangenifanya nini? Wangekuja kuniua mimi sijui. Siishi kihalifu mimi, naishi kwa amani. Na napenda sana amani. Na hapa kwangu watu hawapungui, wanakuja na shida mbalimbali. Shule wanadaiwa ada, wamekosa ada. Mimi nakuja na wakopesha, tena siwakopeshe hela kwa riba. Wengine wanakuja hapa wana wagonjwa. Bwana mmoja alikuja hapa na mtoto mgonjwa. Anakuja ananiambia kwamba mimi siwezi kukukopa hela maana najua nitashindwa kukurudishia. Naomba nisaidie nimpeleke mtoto wangu hospitali akatibiwe. Nimempa hela hapa akapeleka mtoto hospitali.
Naam, bila shaka umepata vizuri kabisa na umemwelewa vizuri mzee wetu. Sasa mimi sitaki kugusia tu swala la huyo mzee moja kwa moja kwa sababu undani na ukweli kiuhalisia anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na hao waja wake ambao wako karibu zaidi na hilo tukio. Lakini nataka tuzungumze kuhusiana na hawa watu ndugu zetu. Wakati mwingine unawafanyia sana vitu vizuri, lakini matokeo yake unakuja kulipwa kama hivyo. Unajitahidi sana kuishi na watu kwenye jamii kwa hali nzuri, unajitoa kweli kweli, unapambana hivi na vile, lakini matokeo yake yanakuja ndivyo sivyo. Wanakuita majina mabaya, wanakutengenezea sifa mbaya, inawezekana wakakutengenezea hata kesi zikakusumbua. Matukio kama haya tumeshuhudia mengi na ni ukatili kwa namna yake. Tumeona watu wengi wakifanyiwa ukatili wa namna hii. Hebu tuambie wewe, wakati ikitokea umekutana na hali kama hii, nini unafanya kwa upande wako? Unamwachia Mungu? Unamshukuria Mungu? Ingawa tunafahamu kimaumbile lazima tumshukuru Mungu, lakini pia tumkabidhi Mungu katika hilo. Lakini kwa kila binadamu, kwa namna ambavyo wewe unavyoweza kulishughulikia jambo kama hili, hebu tuambie. Lakini pia haya ni matukio ya ukatili, watu wengi wamekuwa wakifanyiwa sana. Tunawashauri nini ndugu zetu ambao wamekuwa wakipitia katika hali kama hizi, hususan mzee wetu huyu ambaye naye amekuwa sehemu ya kilio ambacho hakijulikani kitaisha lini. Lakini pia mimi niwakumbushe tu wale ambao mnajitahidi sana kucreate kesi kama hizi, wakati mnatengeneza kesi kama hizi, hivi mumeshawahi kuwafikiria hawa watoto? Kwa sababu kuna wakati mzazi analipwa kabisa pesa ili akatoa ushahidi wa uongo juu ya mwanawe, aidha ni wa kiume kijana wake ama binti yake, kwamba huyu kweli amefanyiwa lawiti hivi na hivi. Hebu umeshawahi kujiuliza kwamba umemtengenezea taswira gani kwenye jamii atakayoishi? Kwa sababu wewe ni mzazi sawa, umri wako unaweza ukasema wewe una uwezo wa kuhimili hali zote za kijamii, lakini huyo mtoto mdogo, nini taswira unamjengea huko shuleni kwao, ima madrasa kwao, ima mtaani kwao, ima nini? Leo jamii inakuja kujua kwamba fulani mzee fulani amemwingilia mtu fulani, Mtoto fulani ama mtoto fulani ameingiliwa na fulani na fulani. Hebu umemjengea picha gani? Umeshawaza katika hayo? Ima tu ndio unapata hiyo pesa kulipwa kwenda kutoa ushahidi ambao si wa kweli. Hebu tushauriane ndugu zangu, nini kifanyike juu ya haya pia? Ikiwezekana, inawezekana tukawa tumepata angalau ile nukta ya kuanzia. Nini kifanyike juu ya haya? Kesi kama hizi zinaibuliwa, watu wanatengenezewa kesi za urongo, watu wanatengenezewa mazingira ya kukwamishwa katika majambo yao. Hebu tuambizane nini kifanyike katika haya. Huu ni ukatili mkubwa, ukatili katika jamii, ukatili kwa mzee wetu huyo, ama watu kama hawa wanaotengenezewa hayo majambo, lakini ni ukatili pia hata kwa hawa watoto ambao wamepewa kama sehemu ya kesi hiyo. Hebu tuambie hali ilivyo kwa sasa, namna maisha yanavyokwenda, nini unashauri juu ya haya? Ningependa sana kupata komenti yako kupitia video hii, na kama umeguswa katika hili, inshallah, karibu tusikilize maoni yako, nasi tujifunze kwa ajili ya kuondosha vitendo vya ukatili kama hivi katika jamii yetu. Mimi ni Makame, siku njema.